Karibu kwenye yangu na mwanasheria, tupige na historia tu namna ambavyo ameona mambo ya kisheria yanayoendelea hususan kwenye mpira wetu wa miguu. Kumekuwa na stori nyingi sana zinazohusu klabu ya Singida Black Star maarufu kama Chui kuombea uraia wachezaji wake ambao ni raia wa kigeni kuwa wa Tanzania. Lakini pia tumewasikia upande wa Simba kupitia mwenyekiti wao Murtaza Ali Mangungu ambaye naye pia amepeleka maombi ya kuwaomba uraia wa baadhi ya wachezaji wao kwenye kikosi cha Simba. Lakini pia tunataka tufahamu kuna faida gani mgeni akinufaika kuwa raia wa Tanzania. Tuko hapa kupata kila kilichokuwa wewe unajiuliza na unatamani kukijua kuhusiana na kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Mengi yamezungumzwa, lakini tumempata mwenye jambo lake. Kila kitu, kila mtu na jambo lake, si ndio? Tuko naye hapa tueleze namna ambavyo ana kutupitisha njia ambazo zitakuwa ziko sawa na zenye kutupa faida wa Tanzania. Kiongozi, heshima yako.
Nashukuru sana, habari yako?
Salama, sijui pole na majukumu.
Nashukuru. Asante sana.
Naona mambo yanaenda hea hea.
Ya, ni sahihi kabisa. Ndio.
Tumeingia Februari. Kwanza umepokeaje mwezi Februari?
Namshukuru Mungu, mambo yanakwenda vizuri, afya njema, nguvu za kutosha na tunawajibika vipasavyo kwenye majukumu yetu ya kila siku. Ndio.
Labda kwa mara ya kwanza mtu labda akimsikia mwanasheria au mwanasheria Madeleka ni mtu wa namna gani?
Mimi ni mtetezi wa haki za watu, lakini pia ni muumini wa utawala wa sheria na demokrasia. Na ukumbuke kwamba nchi yetu inaongozwa kwa mujibu wa katiba na sheria, na watu wote tunapaswa kuheshimu katiba na kuheshimu sheria. Kwa hiyo katika majukumu yangu naona kwamba nina wajibu wa kuhakikisha kwamba kila mtu anaheshimu sheria za nchi ili nchi iweze kuendelea kuwa na amani na utulivu, lakini iweze kuwa ni nchi ya haki ili kuweza kuharakisha maendeleo ambayo tumekuwa tukiyatafuta kwa muda mrefu. Ndio.
Kwa maana ule msemo hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Sometimes mtu akisikia neno hili afu anaona kama mbona kuna watu hapo juu ya sheria. Hii tunaitafsiri vipi?
Katiba imeweka wazi chini ya ibara ya 13 ibara ndogo ya kwanza Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba watu wote mbele ya sheria ni sawa. Hata ungekuwa una wadhifa gani, una ukubwa wa uchumi kiasi gani, haikufanyi wewe ukawa juu ya sheria. Kwa hiyo ndio maana katika kuweka msisitizo katiba yetu ambayo ndio sheria mama ikasema kwamba watu wote mbele ya sheria ni sawa, hakuna upendeleo. Sheria haina macho, haiangaliwi ni Juma, Abdalla au Athmani. Watu wote wanapofikishwa mbele ya sheria wanapaswa kuwa sawa, lakini pia wana wajibu wa kuheshimu katiba na kuheshimu sheria za nchi. Ukienda kusoma ibara ya 26 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania utakutana na hayo maelezo kwamba watu wote ambao ni Watanzania na hata wale ambao sio Watanzania lakini wako ndani ya Tanzania wanapaswa kuheshimu katiba ya Tanzania, lakini na sheria za Tanzania ambazo ndio zinasimamia masuala yote ya kila siku.
Taifa letu ni moja ya taifa ambalo linakuwa kila siku, lakini bado watu hawaamini na huwa wanashtuka sana wakisikia bwana huyu mtu ni labda raia labda wa Nigeria anakuwa raia wa Tanzania, au anakuwa na baadhi ya nchi kunakuwa na raia pacha, lakini kwetu imekuwa ni tofauti. Bado sheria haituruhusu, ni lazima uache uraia sehemu moja uwe raia wa Tanzania, ama tunayo nafasi ya kuwa na raia wa nchi mbili.
Swala la uraia katika nchi yetu linasimamiwa na sheria ya uraia ya Tanzania ya mwaka 95, na kimsingi imeelezwa wazi pale kwamba Tanzania haina utaratibu wa uraia wa nchi mbili, kwamba mtu anakuwa raia wa Tanzania lakini kwa wakati huo anaweza akawa raia wa nchi nyingine. Huo utaratibu chini ya sheria yetu kwa sasa haupo. Lakini sheria hiyo pia imeweka utaratibu wa raia wa mataifa mengine wanaotamani kuwa Watanzania wanaweza kufuata utaratibu uliowekwa kwenye sheria na wakikidhi vigezo wanapewa uraia wa Tanzania. Kwa hiyo Hatujajifungia kama nchi. Watu ambao wanavutiwa na vilivyomo ndani ya nchi yetu na wangependa kuwa sehemu ya hivyo vitu, basi wakifuata utaratibu wanaweza siku moja na wenyewe wakawa ni Watanzania hata kama hawakuzaliwa Tanzania kiasili. Kwa hiyo sheria yetu na utaratibu huo wa kuwapa uraia watu wa kutoka mataifa mengine. Ndio
Sheria yetu inazungumza kuomba au kuombewa uraia, kipi kina nguvu? Kwamba
kuomba uraia, sio naombewa. Uraia anapewa yule anayetakiwa kuwa raia, uombewi. Sheria iko wazi, na ukienda kusoma kifungu cha 9 na vifungu vidogo vyake vyote vilivyoko pale vimeeleza huo utaratibu kwa raia wa nchi za kigeni wanaotaka kuwa raia wa Tanzania wanapaswa kufanya nini. Lakini pia jedwali la pili la sheria ya uraia wa Tanzania, sheria ya mwaka 95, imeweka pia vigezo vingine ambavyo vinapaswa kuzingatiwa ili mtu aweze kupata uraia wa Tanzania. Na moja kati ya kigezo hicho ni anayeomba kuwa raia wa Tanzania anapaswa kuwa amekaa ndani ya taifa hili sio chini ya miezi 12 katika kabla ya kipindi anachokwenda kupeleka maombi yake ya uraia. Lakini anapaswa kuwa ni mtu ambaye ana tabia njema, kwa Kiingereza wanasema good character. Anapaswa kuwa na ufahamu na uelewa mzuri wa lugha ya Kiswahili au ya Kiingereza. Lakini kabla ya hapo anapaswa kuwa amekaa Tanzania kwa miaka 10 kuingia na kutoka, ambapo tukijumlisha isipungue miaka 7. Ukienda hayo maelezo yote utayakuta kwenye jedwali la pili la sheria ya uraia ya mwaka 95. Na maombi hayo anafanya kwa utaratibu ulio kwenye sheria, lakini mwenye kauli ya mwisho kwenye kuutoa huo uraia au kuto kuutoa ni waziri wa mambo ya ndani ya nchi kupitia kifungu cha 23 cha sheria ya uraia mwaka 95. Sasa kumekuwa kuna sintofahamu inawachanganya watu. Watu wanadhani kwamba waziri wa mambo ya ndani kwa kutumia kifungu cha 23 anao uwezo wa kuvunja sheria za nchi kwa kutoa uraia kwa mtu mwingine bila kuzingatia vigezo vilivyowekwa kwenye sheria, kitu ambacho sio sawasawa. Waziri wa mambo ya ndani kwanza, kama Mtanzania mwingine yoyote, anao wajibu chini ya ibara ya 26 ibara ndogo ya kwanza ya katiba ya Tanzania kuheshimu katiba na kuheshimu sheria. Haende kwenye sheria azisome, angalie zile sheria zinasema nini. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini waziri wa mambo ya ndani ya nchi kwa mujibu wa kifungu cha 23 hicho ana kauli ya mwisho kwenye kuutoa uraia au kuto kuutoa, lakini uamuzi wake hautakiwi kukatiwa rufaa au kuomba kufanyiwa marejeo. Huo uamuzi sio hicho kifungu hakijampa mamlaka waziri kuvunja sheria, na atakapokuwa anavunja asipelekwe mahakamani, kwa sababu kwa mujibu wa ibara ya 107 A kubwa ibara ndogo ya kwanza ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mtu yoyote ambaye anaona haki zake zimekiukwa kwa namna moja ama nyingine anapaswa kwenda mahakamani ambako ndiko chombo cha mwisho cha utoaji haki. Kwa hiyo waziri wa mambo ya ndani ya nchi kwa mujibu wa ibara ya 107 A kubwa ibara ndogo ya kwanza ya katiba ya Tanzania sio mamlaka ya mwisho ya utoaji haki. Kwa hiyo na ndio maana utaona nimechukua hatua kwenda Mahakama Kuu ya Tanzania, Masjala Kuu Dodoma, mahakama ambayo inakaa kama mahakama ya kikatiba, kwenda kuwashtaki watu kadhaa akiwemo waziri wa mambo ya ndani ya nchi kwa kuvunja katiba kwa kwenda kutoa uraia kwa watu ambao hawastahili kupewa uraia kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo nimeona ni muhimu pia niliseme hili kwenye mahojiano haya ili watu waweze kuelewa vizuri kwamba waziri wa mambo ya ndani ya nchi hana mamlaka ya kuvunja katiba kwa sababu yeye hayuko juu ya sheria, hayuko juu ya katiba. Ukisoma ibara ya 13 kama nilivyosema awali, ibara ya 13 ibara ndogo ya kwanza ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, watu wote ni sawa mbele ya sheria, na ibara ya 26 ibara ndogo ya kwanza ya katiba inataka watu wote walio ndani ya Tanzania waweze kuheshimu katiba na sheria za nchi zilizopo. Kwa sheria imesema mtu ambaye anatakiwa kupewa uraia lazima afuate vigezo vilivyowekwa kwenye sheria, ndani ya sheria ya uraia. Akienda kinyume na hapo anakuwa amevunja sheria, na akivunja sheria ni wajibu wa kila mtu sasa kwa mujibu wa ibara ya 26 ibara ndogo ya pili kwenda mahakamani kuchukua hatua kulinda katiba na sheria zilizovunjwa ili ziweze kukaa sawasawa na maisha yaweze kuendelea.
Umetupitisha vizuri sana. Turejee kwenye swali langu la wachezaji wa Singida Black Star Chui. Tuliona taarifa imetoka, Singida wameenda kuombea uraia wachezaji wake watatu raia wa kigeni kuwa wa Tanzania. Story ambayo ilitake headline kubwa, kila mmoja akawa anajiuliza imekuwaje, Singida imevipi au nini. Lakini kwa namna uliotuambia wewe, unatuambia raia, ili mtu awe raia anatakiwa akae miezi 12, maana yake ni mwaka mmoja ndani ya nchi yetu kabla hajaomba huo raia. Hapa kwa Singida hapa wachezaji, kipi kimetumika
Ndio maana nasema ukienda kuangalia rekodi za hao wachezaji wa Singida, kuna mambo mengi ambayo hawajayatimiza kwa mujibu wa sheria ili waweze kupewa uraia wa nchi yetu, na wao sio watu wa kwanza kuomba uraia. Na uzoefu unaonyesha wako watu ambao wamewahi kuomba uraia kwa miaka 10, 15, 20 mpaka 25, lakini bado maombi yao hayajapitishwa kwa sababu ya mapungufu kadhaa ya kisheria kuonekana yako ndani ya maombi yale. Sasa wachezaji wa Singida Big Star, kwanza mimi nimeanza kuwasikia mwaka jana au mwaka huu. Mwaka jana. Sasa ukienda kuangalia vigezo ambavyo vimewekwa kwenye sheria na muda ambao wao wachezaji wamekuwepo Tanzania na kile ambacho watakuja kukiongeza kwa wao kuwa raia wa Tanzania, naona kabisa hawana hiyo sifa. Kwa hiyo mamlaka iliyohusika katika kuwapa uraia wamekosea kisheria. Na kwa sababu jambo hili ni la kisheria, tunapokwenda mahakamani kulitafutia ufumbuzi hatufanyi ugomvi. Yaani unapoona jambo halijakaa sawa na ni jambo la kisheria na nchi yetu inaongozwa kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa sheria, sehemu sahihi ya kwenda kutafuta ukweli wa jambo husika, usahihi wa jambo husika ni mahakamani. Kwa tumekwenda mahakamani kutafuta usahihi. Kama mahakama itaridhika baada ya kutusikiliza kwamba hao watu wamepewa uraia kihalali na kwa usahihi, basi huo ndio utakuwa msimamo sahihi wa kisheria. Lakini kwa sasa, kwa sababu jambo hili limeshazua sintofahamu, na ndio maana hata wewe mwandishi umenifuata kuja kuniuliza, ili swala haliwezi kuachwa libaki hivi hivi. Vinginevyo kuna watu na hasa kwa sababu alafu wakaomba uraia wakapewa kiurahisi zaidi. Sasa tusipokuwa makini kwenye kudhibiti maombi ya uraia kutoka kwa watu wanaotoka nchi za nje, tunaweza tukajikuta tunaiweka nchi mahala pabaya sana. Na bahati mbaya au bahati nzuri, sheria yetu haijasema ukiwa mchezaji mpira hicho ni kigezo cha wewe kupewa uraia kwa haraka zaidi. Na inawezekana hii ni mara ya kwanza au mara ya pili kwa raia wa nchi za nje ambao wanakuja kufanya kazi ya mpira hapa nchini kuomba na kupewa uraia. Lakini tumeshuhudia kuna watu ambao wana umuhimu kabisa hata katika ukuaji wa uchumi wa nchi yetu, wameomba wamenyimwa uraia pamoja na kwamba wana vigezo vingine. Sasa tunataka kujua kuna kitu gani cha kipekee hasa kilichopo nyuma ya uraia wa watu ambao wametoka Ghana na kuja kucheza mpira Singida na kupewa uraia ndani ya muda mfupi kwa haraka namna hiyo. Kwa tunataka kujua, ndio lengo letu. Ili tukishapata sasa huo ukweli wa kimahakama, ukweli wa kisheria, ndio iwe ni standard, iwe ni kiwango sasa cha mtu yoyote atakuja kuomba, akikidhi hivyo viwango au hicho kiwango, basi ana uhakika kupata uraia. Isiwe ni kwamba tunafanya mambo kwa ubaguzi, kwamba wakiwa wachezaji mpira wakiomba wanapewa haraka, wakija watu wengine ambao sio wacheza mpira wakiomba uraia wanazungushwa miaka 10, 20, 30, inakuwa si sawa sawa. Na nchi yetu sisi si nchi ya kibaguzi. Na utakumbuka hata wakati wa siasa za ubaguzi wa rangi kule nchini Afrika Kusini, moja kati ya mataifa yaliyokuwa mstari wa mbele kupinga ubaguzi ni Tanzania. Sasa haiwezekani tuliona ubaguzi haufai Afrika Kusini kwa namna yoyote ile, iwe ni ubaguzi wa rangi, ubaguzi wa makabila, ubaguzi wa elimu, ubaguzi wa dini, wa cheo, tuliupinga. Sasa hatuwezi tukawa tulikuwa mstari wa mbele kupinga ubaguzi alafu na sisi tukawa tunafanya ubaguzi kwenye masuala mengine kama haya ya kuomba na kupewa uraia.
ikitokea kwamba wamepewa uraia kimakosa? Nani anatakiwa kuwajibika katika hili?
Hilo swali ni zuri sana. Wanaotakiwa kuwajibika ni wale waliopewa dhamana ya kusimamia hiyo sheria ya uraia, kwa sababu wamepewa dhamana kwa niaba ya Watanzania wote takribani milioni 60. Kwa hiyo kama wamefanya ndivyo sivyo, kinyume na viapo vya majukumu yao, kinyume na mwongozo wa kisheria, Wanapaswa kuwajibika. Sasa wanawajibika kwa namna gani? Hilo ni swala lingine ambalo pengine linaweza likahitaji maelezo, lakini kimsingi ni lazima watu wawajibike. Swala la uraia si swala jepesi kama ambavyo watu wengine wanaweza wakafikiri. Lina umuhimu mkubwa sana kwenye ustawi wa nchi. Kwa hiyo kama tutakuwa tuna watendaji ambao watabainika walifanya hayo mambo ya kutoa uraia kienyeji kienyeji na kuzua sintofahamu ndani ya nchi kwa tamaa zao binafsi au kwa kutokuwa na weledi wa kutosha, hawapaswi kuacha hivi hivi. Najua imekuwa ni vigumu sana katika historia ya nchi yetu kwa watu kuwajibika, hasa katika miaka ya hivi karibuni. Lakini nadhani kwa hili swala la uraia wa wachezaji wa Singida tunapaswa tuwe na sehemu pa kuanzia. Tuanzie hapa kwenda mbele kwamba watendaji au mtu yoyote aliyepewa dhamana kwenye ofisi ya umma anakuwa na nidhamu ya ofisi ile na anafanya hivyo kwa kuheshimu sheria, akijua kabisa kwamba akienda kinyume anaweza akaja kuwajibika. Kama hataki kuwajibika basi atawajibishwa. Hapa kuna mambo mawili, kuna kuwajibika au kuwajibishwa. Kuwajibika ni wewe mwenyewe, kuwajibishwa sasa ni kwamba inabidi nguvu ya ziada itumike kukuweza kukupa kile unachostahili kwa kukiuka utaratibu ambao tumekubaliana kama taifa.
Mwanasheria, nataka unipitishe katika hii njia. Kumekuwa na sitofahamu baada ya mchezaji wa Singida kuomba uraia. Mtu wa kwanza kunyooshiwa kidole alikuwa ni waziri wa fedha Mwigulu Lameck Nchemba, kwa sababu kuna taarifa zinasemekana kwamba ana unasaba na klabu ya Singida Black Star, na watu wengi wakaamini kwa sababu ya nafasi yake ya uwaziri wa fedha ndio ameamua kutumia hiyo nafasi ya kuwapa wachezaji hawa wa Singida uraia, na vitu vingine vikazungumzwa vingi. Tuweke sawa. Kwako pia hili ulilipokea kwa namna gani, na una nini la kuambia Tanzania ambao wanaamini Mwigulu ndio amehusika kuchora huu mchoro wa wale wachezaji kupewa uraia?
Mi kwanza sijui Singida Big Star au Black Stars ni timu inamilikiwa na nani, na hata kama ingekuwa inamilikiwa na mtu yoyote yule ndani ya nchi hii, wala hiyo sio sababu ya kuvunja sheria za nchi. Kwa hiyo hiyo inamilikiwa na Mwigulu Nchemba au inamilikiwa na nani, wala hilo sio tatizo na wala haipaswi kuwa hoja. Hoja hapa ni kwamba hao walioomba na kupewa uraia walifuata utaratibu, kwa sababu tunayo sheria inayosimamia swala la uraia, na kama watu watakuwa wamefuata utaratibu wa kisheria hakuna shida, hata kama timu inamilikiwa na Mwigulu Nchemba ambaye ni waziri wa fedha. Lakini kama itathibitika kwamba sheria zilikiukwa, msimamo wa kikatiba uko wazi kwamba watu wote ni sawa mbele ya sheria. Kwa hiyo anayevunja sheria hata kama anakuwa ni waziri au atakuwa ni nani, hiyo haiwezi kuwa kinga au sababu ya kutokuwajibishwa kwa yale ambayo ameyafanya. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kuna watu wamepewa dhamana kwa mujibu wa sheria kusimamia sheria ya uraia, na wameapa kufanya kazi hiyo kwa uaminifu mkubwa, kwa uzalendo, lakini kwa weledi. Sasa kama watakuwa waliacha kutimiza wajibu huo wa kisheria kwa sababu ya shinikizo kutoka kwa mtu yeyote yule bila kujali cheo chake, hawa watu mimi nadhani hawastahili tena kuendelea kushika ofisi za umma. Wanapaswa kuwajibika, kwa sababu tukisema kila mtu afanye jambo kwa namna alivyo, nchi itakuwa ina vurugu. Sasa ili kuweza kuondoa hizo vurugu, ndio maana tukajiwekea utaratibu wa kisheria kwamba bwana, jambo fulani ili liweze kufanyika, basi mwongozo ni sheria. Lakini leo haiwezi kuwa utetezi kwa kusema kwamba kwa sababu mtu fulani anamiliki timu, ana nafasi kwenye serikali, kwa hiyo anaweza kwenda kuvunja sheria tena kwenye jambo muhimu kama hili la uraia ambalo linaweza likaiweka nchi kiusalama kwenye matatizo makubwa, eti tuliache lipite tu kwa sababu hizo? Hapana. Ndio maana tukasema namna sahihi ya kutafuta ukweli wa jambo hili ni kulipeleka mahakamani, kuangalia taratibu zinasemaje za kisheria. Kama taratibu ziko sawa, basi hakuna tatizo, lakini kama taratibu haziko sawa, hatuwezi kuliacha na tukalifumbia macho swala hili kwa sababu tu eti walioko nyuma yake ni watu fulani ambao wana nafasi kwenye jamii, wana nafasi kwenye serikali, wana nguvu fulani za kiuchumi. Hapana, haipaswi kuwa hivyo. Ndio.
Nikikurejesha nyuma, tulifanya mahojiano na Mwenyekiti wa klabu ya Simba mzee wangu Murtaza Ali Mangungu, na alikiri kwamba Simba wameshaanza prosesi za kuwaombea uraia baadhi ya wachezaji wao wa kigeni, ingawa hawakuwaweka bayana. Lakini watu wakipitia kwenye jarada la wachezaji wengi wa kigeni wa Simba tunaona wengi ni ingizo jipya la sasa hivi, na tulipomuuliza akasema kama Singida wamefanya, wai wao wasifanye? Wametumia kama fursa, walikuwa wana mpango, lakini wameona Singida wamefanya, wameona kumbe inawezekana na wao wakafanya. Una lolote la kuambia vilabu vingine ama Simba kwa kuona kama kiki au kuchukulia kama mzaa masuala serious kama hayo ambayo umeyatolea ufafanuzi?
Kwanza ni makosa sana kuhusisha uraia na vilabu vya mpira. Swala la uraia ni swala la kisheria, na mtu yeyote kutoka taifa lolote ikiwa tu amekidhi vigezo vilivyowekwa kwenye sheria yetu ya uraia ya Tanzania anastahili kuwa raia wa Tanzania. Kwa hiyo Simba kama wao wana wachezaji kutoka nje na wanaona kabisa kwamba hao wachezaji wanastahili kuwa raia wa Tanzania, utaratibu ni kwamba wanaenda kuomba kama raia wa nchi za nje, lakini sio kama wachezaji wa Simba, kwa sababu kuwa mchezaji wa Simba au kuwa mchezaji wa Singida au kuwa mchezaji wa timu yoyote ile sio sifa ya kukufanya wewe upewe uraia. Sio sifa kwa mujibu wa sheria. Sifa zipo lakini sio hizo. Kwa hiyo kama unacheza Simba ukaenda kuomba, wenye mamlaka wakaona umekidhi vigezo, utapewa uraia. Lakini hata kama sio Simba, una vigezo, huwezi kunyimwa eti kwa sababu wewe sio mcheza mpira. Na ndio maana nataka ili likae sawa. Na itakuwa pia ni makosa kwa mamlaka husika kutoa uraia kwa wachezaji wa Simba kwa kufanya rejea kwa kilichofanyika kwa wachezaji wa Singida, hata kama itaonekana wale wachezaji wa Singida walipewa uraia kinyume cha sheria. Ndio maana nasema kipimo cha usahihi na uhalali wa utoaji wa uraia katika nchi yetu kwa wale wanaotoka nchi za nje kuja kuomba kinapaswa kuwa sheria. Sheria inasema nini wakati wote. Na ukienda kusoma sura ya kwanza ya sheria za Tanzania, wanaita kwa Kiingereza The Interpretation of Laws Act, imesema sheria inazungumza muda wote, yani the law always speaks. The law always speaks, yani sheria inaongea muda wote. Kwa hiyo ukienda kuiangalia sheria inasema nini kwa yule ambaye anatamani kuwa raia wa Tanzania ambaye amekosa fursa hiyo kwa njia za kiasili, kwa sababu uraia upo wa aina tatu. Kuna uraia wa kuzaliwa, uraia wa kuandikishwa na uraia wa kurithi. Sasa kama mtu amekosa fursa hizi mbili, uraia wa kuzaliwa na uraia wa kurithi, anaweza akawa raia kwa njia ya kuandikishwa, na vigezo vyake vimetajwa kwenye sheria. Kwenye vigezo hivyo, kuwa mchezaji wa Simba sio kigezo, kuwa mchezaji wa Singida sio kigezo. Kwa hiyo Murtaza kama atakuwa ametamka hivyo kwamba wanakusudia kwenda kuomba uraia kwa wachezaji wao ambao wamewasajili, sio kosa, lakini rejea itakuwa inafanywa kwenye sheria na rejea itafanywa kwa wachezaji wa Singida. Kwa sababu kama nilivyosema, uchezaji mpira sio kigezo cha kumpa mtu au kumnyima uraia.
Umezungumzia hapo kuna uraia wa aina tatu: wa kuomba, kuzaliwa na wa kurithi. Wa kurithi unakuwaje?
Wakurithi inapotokea pale ambapo kuna Watanzania wako nje ya mipaka ya nchi yetu kwa sababu mbalimbali, wakabahatika kupata mtoto kule nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa yule mtoto atakapokuwa amezaliwa kabla hajafikisha miaka 18 kwa mujibu wa sheria ya uraia, atakuwa ni raia wa kule alikozaliwa na pia atakuwa ni raia wa Tanzania kwa sababu wazazi wake ni Watanzania. Akifikisha miaka 18 anao uhuru wa kuchagua sasa awe raia kule alikozaliwa, kwa sababu uraia namba moja ni uraia wa kuzaliwa. Kwa hiyo kama alizaliwa kwenye ardhi ya Marekani atakuwa Marekani. Sasa akifikisha miaka 18 huyo mtu anakuwa ni mtu mzima kwa mujibu wa sheria zetu, na ana hiari ya kuchagua sasa awe raia kule alikozaliwa au awe raia kwa asili ya wazazi wake ambao ni Watanzania ila walikuwa wanakaa nje ya nchi kwa sababu mbalimbali. Huo ndio uraia wa kurithi.
Uzungumza na Watanzania ambao wanaamini au wachezaji mpira ambao wanaamini nikiwa mchezaji mpira ni rahisi kupata uraia, ama nikiwa mwanamichezo wa namna yoyote ile, iwe ngumi, iwe riadha, iwe nini, ni rahisi kupata uraia. Hebu zungumza nao.
Jambo la uraia wa Tanzania sio jambo jepesi na sio jambo rahisi, na ndio maana nimekuambia kwa rekodi au kumbukumbu zilizopo, kuna watu wameomba uraia miaka mingi tu na bado hawajapewa, kwa sababu ufuatiliaji wa namna vile vigezo vinavyotakiwa vizingatiwe ni sio jambo la siku moja. Kwa mfano, kuna kigezo kinachosema awe na tabia njema, good character. Unawezaje kupima tabia njema ya huyo mtu? Unaipima kwa muda gani? Na ndio maana 10 huo unakuja na kuondoka, ambao tukijumlisha wastani tupate miaka 7. Lakini uwe na miaka 12, miezi 12 upeleke maombi. Kabla ya kupeleka maombi uwe umekaa kwa miezi 12. Yes, lakini pia tuangalie wewe, kwa nini tukupe uraia? Utachangia nini kwenye maendeleo ya nchi yetu, kiuchumi, kijamii, kiutamaduni na vitu vingine kama hivyo. Unaona, unauelewa kutosha katika hizi lugha mbili za kitaifa au za kiofisi, Kiswahili na Kiingereza. Viko vigezo vimewekwa pale. Kwa hiyo kigezo sio uchezaji. Naomba hilo likae sawa, maana watu watakuja kuchanganya hapa. Na naiona hiyo hatari, na ndio maana sisi tumeamua kwenda mahakamani, kwa sababu wale watu ambao kumbukumbu zinaonyesha waliwahi kuomba uraia alafu wakakosa au wakachelewa kupewa, wakifanya rejea kwa hichi kilichofanyika Singida, wanaweza wakaamua na wenyewe wawe ni wachezaji, wakatafuta tu timu yoyote huko wakaenda kuomba akapewa. Utamnyimaji wakati kuna kumbukumbu ambayo inaonyesha kuna watu walitoka Ghana wakaenda kucheza mpira Singida, wakaomba wakapewa ndani ya miezi miwili wakawa raia wa Tanzania. Kwa hiyo wanaotaka kuomba uraia wa Tanzania wazingatie vigezo vilivyopo kwenye sheria, wazingatie vigezo. Vile vigezo vimewekwa pale kwa makusudi kabisa. Moja nadhani ya kusudi kubwa la bunge kuweka vile vigezo ni kuhakikisha ustawi wa nchi yetu unakuwepo wakati wote na kulinda maslahi ya watu wetu. Asitokee mtu kutoka taifa lingine akaja hapa na usuda zake akaja kutuvurugia utaratibu wa nchi yetu ambao umekuwa ni utaratibu wa amani kabisa na utulivu. Kwa hiyo uchezaji mpira sio kigezo, narudia tena kusema ndio.
Faida gani anazipata mtu ambaye atakuwa raia wa Tanzania?
Ni kama zile ambazo Watanzania kwa kuzaliwa wanazipata. Kuwa kwenye nchi ya amani. Kuna watu wanatoka kwenye mataifa ambako kwao hakuna utulivu, lakini wakifika hapa mazingira ya nchi yetu na namna ambavyo watu wake wanaishi yanamfanya ajisikie vizuri na yeye kama atapata uraia. Lakini pia nchi yetu ina vivutio vingi na rasilimali za kutosha, kama vile madini, mbuga za wanyama, mito na maziwa, ardhi yenye rutuba. Vyote hivyo mtu akiwa Mtanzania na kama anajituma anaweza akafaidika navyo katika kuyafanya maisha yake yawe bora zaidi. Na hilo nadhani ndio jambo la msingi, na ndio maana sisi tunajivunia kuwa Watanzania. Ndio.
Kesi iko mahakamani, na mahakama imetoa date lini kusikiliza, labda mtu angetaka kufahamu.
Kesi itaitwa kwa mara ya kwanza tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2025, Mahakama Kuu ya Tanzania, Masjala Kuu Dodoma, mbele ya Mheshimiwa Jaji Longopa, na miongoni ambao wameshtakiwa au wadaiwa kwenye kesi hiyo, kwa sababu hiyo ni kesi ya madai, ni pamoja na mkurugenzi wa mashtaka DPP, mwanasheria mkuu wa serikali, waziri wa mambo ya ndani ya nchi, kamishna jenerali wa uhamiaji. Hao ndio watu ambao wanahusika kwenye shauri hili kutokana na sababu moja ama nyingine, ikiwemo nafasi zao na ushiriki wao kwenye kushughulikia utoaji wa uraia kwa wachezaji.
Kwa nini hapa tu ni list ya wachezaji wa Singida?
Wapo na wenyewe nimewataja. Wapo wachezaji wa Singida wameshtakiwa.
Wao wanaingiaje kwenye hiyo shtaka?
Wanashtakiwa kwa sababu si wanahusika kwamba uraia huo ni wao ndio wamepewa. Kwa hiyo uombaji wao hawakuzingatia sheria kwa tunavyoona sisi, na namna ambavyo wamepewa huo uraia, tunaona kabisa kuna taratibu ambazo zimekiukwa kwa sababu mbalimbali ambazo zitakuja kujulikana kule mahakamani.
Kwa mahakama ndio tunasubiri chombo cha mwisho.
Mahakama ndio chombo cha mwisho cha utoaji haki, lakini ndio chombo cha mwisho cha kutafsiri sheria, na hii ni kwa mujibu wa ibara ya 107 A kubwa ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio
Katika maelezo yako na scenario iliyotokea, nini tunatakiwa kujifunza wa Tanzania na hata ambao labda kuna mwingine anajifikiria labda nimwombee uraia ndugu yangu yuko nje hajaishi hapa na vitu vingine kadha wa kadha?
jukumu la Kuheshimu sheria za nchi ni la kila Mtanzania, kwa sababu ni kutokana na sheria, ni kutokana na katiba ndio Tanzania iko hivi ilivyo leo. Tuna amani, tuna umoja, tuna ushikamano kwa sababu tumejiwekea huo utaratibu ambao pengine kwenye mataifa mengine haupo. Sasa pale unapoona sheria inavunjwa ama katiba inavunjwa na wewe ni Mtanzania, jua kabisa usipochukua wajibu, yakiharibika mambo hapa una sehemu pa kwenda. Mjomba wako, babako mdogo, shangazi yako, wote wako hapa Tanzania. Hakuna shangazi yako aliyoko nchi nyingine zaidi ya hii. Hauna nchi nyingine ya urithi zaidi ya Tanzania. Kwa hiyo namna gani ya kuifanya hii nchi iwe salama kama wewe ulivyoikuta, ulivyoirithi kutoka kwa wazazi wako, ni kuhakikisha kwamba muda wote wewe mwenyewe binafsi unaheshimu sheria, lakini na wengine waliopo wanaokuzunguka wanaheshimu sheria. Na kwa kufanya hivyo tutakuwa tuna uhakika wa kuwaachia watoto wetu na wajukuu zetu nchi iliyo bora kama ambavyo sisi tuliachiwa na waliotutangulia.
Hapo kwenye nikurudisha kwenye mpira wa miguu. Watu wengi tunaamini tukichanganya uraia tunaweza kuwa na timu bora ya taifa, na tumeona baadhi ya mataifa mengi ya Ulaya yamefanikiwa baada ya kuwa tu wamechanganya huo uraia. Lakini hata kwetu watu wanatoa maoni wa Tanzania, kwani tusiruhusu uraia wa nchi mbili ili tuweze kuwa na timu bora ya timu ya taifa. Kwako una lolote labda kwa serikali kuhusiana na maoni haya wa Tanzania?
Kuna haja ya kuwa na uraia wa nchi mbili, sio tu kutokana na faida za kimpira. Na mimi ni mmoja kati ya watu ambao nimelizungumzia sana swala hili la dual citizenship, uraia wa nchi mbili, na nimekuwa nikitoa wito kwenye majukwaa tofauti ninapofuata fursa kwa serikali ione ni wakati sahihi sasa kwenda kwenye utaratibu huo wa kuwa na uraia wa nchi mbili. Lakini pia tuna utaratibu wa kisheria kama nilivyosema kwenye sheria ya uraia kwamba mtu yeyote anayetaka kuwa raia wa Tanzania anaweza kuwa raia kwa kufuata ule utaratibu tuliouweka. Kwa hiyo hata kama tunaziona faida za kuwa na wageni ambao baadaye wanakuja kuwa ni Watanzania wakajumuisha katika timu yetu ya taifa ili tupate mafanikio ya kimpira kwa haraka, hilo ni jambo zuri, lakini lazima lifanywe kwa kufuata utaratibu wa kisheria. Hatuwezi tukafanya mambo kiholela kwa sababu maisha sio mpira tu. Ili mpira uweze kuwa bora lazima kuwe kuna uhakika wa usalama. Lazima kuwe kuna uhakika wa utulivu. Sasa hawezi kutoka mtu huku hatumjui historia yake, ana malengo gani na nchi yetu, kaja hapa kwa kigezo cha mpira, kumbe ana ajenda yake nyingine ya siri, akaacha kufuata utaratibu tuliouweka, tukampa uraia kwa kigezo kwamba anajua kucheza mpira, akaenda kuichezea timu yetu ya taifa, tukaenda kombe la dunia na pengine tukawa mabingwa. Naamini siku moja tunaweza tukawa chini ya uongozi uliopo na jitihada zinazofanyika na hamasa inayotolewa, lakini hilo haliwezi likatufanya tuzidharau sheria zetu. Tunataka kweli kuwa na timu yenye mafanikio, tunataka kuwa na vipaji vingi kutoka nje vitakavyokuja kuleta hamasa na chachu ya vipaji vyetu kuibuliwa na kuweza kutumika ipasavyo. Lakini kila kitu tunachokifanya ni lazima kifanyike kwa mujibu wa sheria na katiba tulionayo na si vinginevyo.
Kwa uchache unaweza kutupitisha kwenye sakata la Kibu Denis kama unalikumbuka?
Hapana, mimi kwanza sio mtaalamu wa mpira. Sio mtaalamu wa mpira. Unaniingiza sana kwenye masuala ya mpira, lakini mimi sio mtaalamu wa mpira. Ni bahati mbaya tu ili swala la kisheria linahusu wacheza mpira na mimi nalizungumza katika muktadha wa kisheria. Nalizungumza katika muktadha wa kisheria kwa sababu sheria yetu haina ubaguzi kwamba wewe ni mcheza mpira basi wewe utapewa faida fulani hivi, upendeleo fulani, au wewe ukiwa mfanyabiashara ukiwa nani. Hapana, mimi nazungumzia sheria ya uraia na namna gani yaliyoandikwa pale yanaweza yakamfaidisha mtu yeyote bila kujali anafanya kazi gani. Kwa hiyo au ya Singida ni kwamba imetokea tu kama ni imetokea tu, kwa Kiingereza wanasema kama coincidence kwamba swala hili la uraia sasa linawahusu wachezaji wa Singida, lakini sio mtaalamu wa mpira. Ndio.
Sheria inasemaje kama mfano mimi ni Mtanzania nataka kuacha uraia wangu wa Tanzania na kuingia kwenye uraia wa nchi nyingine?
Uraia sio ufungwa. Sio ufungwa. Na nikisema uraia sio ufungwa namaanisha kwamba hata ufungwa ukiacha vifungo vile vya maisha, una siku ya kuingia gerezani na kutoka gerezani. Kwa hiyo ukiamua kuacha uraia wako ukaenda kwa nchi, ni hiari yako, kama vile unavyoamua kuondoka kwenda nchi nyingine au kwenda sehemu nyingine kutembea. Sheria iko wazi, haijazuia kama ukiwa Mtanzania uruhusiwi kuacha Utanzania. Hapana.
Sawa. Kwa faida ya wengine, hata mimi pia huwa inanitatiza sana.
Mtanzania anapoenda kuomba passport, kumekuwa na vitu vingi sana, unaulizwa unasafiri kwenda wapi, unataka passport ya nini na vitu vingine kadha wa kadha. Ingawa huku mtaani maneno yanatuambia kwamba passport ni yake ya Mtanzania, yani kama ambavyo mimi namiliki kitambulisho cha NIDA, basi pia nina haki ya kuwa na passport hata kama sina safari, lakini natakiwa kuwa nayo kama ambavyo ninavyopewa kadi ya kupigia kura. Hii imekaaje kisheria?
Kama ulivyosema kwa usahihi kabisa, passport ni haki ya Mtanzania mwenye sifa baada ya kukidhi vigezo, anastahili kupewa. Lakini uzoefu unaonesha kwamba kumekuwa kuna ukiritimba kuipata hiyo nyaraka ya kusafiria. Na ukiritimba huo unasababishwa na rushwa na tamaa za watendaji wanaohusika na utoaji wa hiyo nyaraka. Wamekuwa wanaweka utaratibu ambao pengine hata kwenye sheria haupo. Wanaweka utaratibu ambao kwenye sheria haupo kwa maslahi yao binafsi na wanaoyajua wao wenyewe. Lakini sheria ya pasipoti na utaratibu wa pasipoti upo wazi kwa anayetaka kuomba ili aweze kupewa hiyo pasipoti, anatakiwa atimize nini, awe na sifa gani. Haya mengine ukikutana na mtu anakuambia sijui unaenda wapi, sijui mambo hayo ni ya kubabaisha babaisha tu, wala kwenye sheria hayo hayapo. Ndio kama ambavyo unaweza kuwa na kitambulisho cha taifa kama Mtanzania, ndivyo hivyo hivyo unavyopaswa kuwa na passport kama Mtanzania. Ndivyo hivyo hivyo unaweza kuwa na leseni ya udereva na mambo mengine ambayo yapo kwa mujibu wa sheria. Sasa ukiona yanafanyika kinyume chake, ndio kama hivyo nilivyosema tu, ni mazingira ya rushwa tu na sio kingine.
Na sheria inasemaje muda wa kutoa passport? Maana kuna wengine wanakaa miezi mitatu, mwingine unasema wiki moja, mwingine siku mbili, yani kila mmoja namna yapo, yani sheria ina limitation ya hiyo.
Katika hali ya kawaida kwa mtu ambaye ametimiza vigezo, ametimiza hivyo vigezo, hapaswi kucheleweshwa kupewa hiyo huduma, kwa sababu hiyo ni huduma kama zilivyo huduma nyingine. Lakini bahati nzuri hii huduma inaongeza pia mapato ya serikali, kwa sababu passport hupewi bure, kuna gharama za kuitengeneza. Sasa unapoona huduma hiyo haitolewi kwa wakati, inakatisha tamaa na inasababisha serikali pengine ikose mapato yake. Kwa hiyo wito wangu tu ni kwamba wale ambao wanahusika na idara hiyo ya uhamiaji ambao ndio wanatoa hizo pasipoti, wafanye hiyo kazi, watoe hiyo huduma kwa weledi, kwa uaminifu, na wasitengeneze mazingira ya ambao yako nje ya mfumo wa kisheria kuwasumbua watu kwa ajili ya wao kupata chochote, ambao ni kosa kimsingi kisheria. Ndio.